Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete tangu jana tumeanza kambi maalum ya bingwa na ubingwa bobezi, na tunawapima wagonjwa ambao wamefika kwenye banda letu hapa, hususan wagonjwa ambao wenye matatizo ya moyo. Na mpaka leo ni siku ya pili, tumeshaona wagonjwa zaidi ya 200 ambao wana matatizo ya moyo, na kati ya hao karibu asilimia 40 wameonekana kuwa na shida, na shida kubwa ambayo wanayo ni tayari misuli ya moyo imetanuka kwa sababu ya kuwa na shinikizo la juu la damu, ambapo wamekuwa na wengi wanakuwa hawajui kwamba wana tatizo hilo, hawatumii dawa, na wanapokuja kufanyiwa kipimo kile cha echocardiogram na ECG inaonyesha kwamba misuli ya moyo tayari imeshatanuka. Na wapo ambao tumewaona ambao ni wachache walikuwa na shida ya umeme wa moyo na wengine walikuwa na shida ya mishipa ya damu ya moyo. Wagonjwa kama 15 tumeona wana shida ya moyo kutofanya kazi vizuri, yani moyo umeshuka utendaji kazi zaidi ya asilimia 55. Wengi walikuwa kati ya asilimia 40 mpaka 30. Sasa tumeshawapeleka mpaka ninavyozungumza siku hii zaidi ya wagonjwa sasa 25 ambao watakwenda kwenye Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, ambapo wataenda kuchunguzwa mishipa ya damu ya moyo, lakini kuna wengine watahitaji kutibiwa ule umeme wa moyo. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alinunua mtambo mkubwa sana unaitwa Kato System ambao unagharimu karibu bilioni 7 za Tanzania, na huu ni mtambo unatibu umeme wa moyo. Kwa hiyo hao watapelekwa na watatibiwa na wataendelea kuwa vizuri. Wale wenye mishipa ya damu ya moyo wataenda kuzibuliwa ile mishipa na watarudi, wataendelea na shughuli kama kawaida. Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Zaidi ya watu 3,000 wamekuja siku hii ya pili, na wengi wana matatizo na wanaonwa na madaktari mbalimbali wenye magonjwa ya ndani, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya macho. Kwa hiyo karibu kila kiungo kinachunguzwa hapa. Naomba nichukue nafasi hii kwa sihi wananchi wajitokeze kwa wingi waweze kujipima. Hata kama una tatizo wewe njoo, tutakuangalia, tutapima uzito, tutakutoa kupa ushauri na tutakuchunguza, na unapojua kama una tatizo inasaidia, kwa sababu wanasema kinga ni bora tiba. Kwa hiyo waje tuwachunguze kama wana shida ili tuweze kuwasaidia.